Tanga yako mengi ambayo yanafunguka. Kama ambavyo mnavyofahamu kuna mradi mkubwa wa bomba la mafuta ambao unaanzia kule Hoima nchini Uganda na unaishia hapa Chongoleani Tanga. Ni mradi wa thamani ya takriban bilioni 4.8 dola au almost bilioni 5. You are talking about a $5 billion investment. Ni hela nyingi sana katika uchumi kuweza kuingia katika ukanda wetu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tayari hata sasa hivi ukipita kwenye mabarabara ya Tanga utaona ile inaitwa immigration footprint, kwa maana ya wageni mbalimbali waliokuja ni kubwa sana. Watu ambao wanatoka Ulaya, wanatoka Asia na wengine wanatoka Uganda, wengine wanatoka Kenya na hata hapa Tanzania. Tayari kuna ongezeko kubwa la watu katika mkoa wa Tanga, na kwa hiyo uchumi wa Tanga unakwenda kuwa mkubwa kupitia bomba la mafuta, na kwa hiyo upo umuhimu wa wenzetu wa Air Tanzania kuchangamkia fursa hiyo ili kuweza kupata hao wateja ambao wameanza kutumia ndege au kutumia kiwanja chetu cha ndege cha Tanga. Lakini jingine ni zao letu la mkonge. Zao letu la mkonge limeanza tena kurudi katika soko na limeanza kurudi kwa kasi. Kwa hiyo ni washawishi watu ambao bado hawajaingia kwenye zao hili waingie, na tunakwenda kufanya program maalum hivi karibuni ya kuwakaribisha watu kumiliki mashamba katika block, kwa maana ya block farming, na tutapeleka miundombinu kama serikali ili watu waweze kuwekeza katika mkonge.